Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo ni siku nyingine tena ya Alhamis, tunapata kibali kingine kuendelea na kipindi tulichokianza Alhamis iliyopita. Kipindi cha leo kina kichwa cha habari kinachosema Toba inafanya mlango. Nitarudia tena, Toba inafanya mlango, na kipindi cha leo kinafundishwa na si mwingine bali mwalimu na mchungaji kutokea pale Umoja Houston, Pastor Lilian Joseph. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja, ili aweze kutufungulia kipindi chetu cha leo kwa maombi. Karibu Pastor Nasua.
Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study, na tuende kuomba. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, ni furaha na ni heshima pia tunaposogea mbele ya kiti chako cha rehema kila wakati ili kujifunza kutoka kwako. Asante kwa jinsi ambavyo umemwandaa mtumishi wako Pastor Lilian kutoka madhabahu ya Umoja Houston ili aweze kutuhudumia siku ya leo, ikiwa ni mfululizo wa series ambayo ameianza. Tunamweka mikononi mwako kama kuhani wa zamu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi na bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana na Priska kwa kukaribisha, na nimshukuru vile mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi kwa sala jioni. Karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi hicho cha Bible Study. Kumbuka basi somo lile la toba inafungua mlango. Kwa hivi sasa laini zetu zipo katika mute. Tafadhali chukua nafasi yako ya mwisho kwa siku ya leo kuwa shemasi, forward ile flyer kuwakaribisha watu wengine ikiwezekana zaidi ya watatu popote pale ulipo duniani, kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study lugha ya Kiswahili kwa kanisa la Umoja kimeanza rasmi. Today itakuwa ni sehemu ya pili, na namwona mtumishi wa Mungu Mchungaji Lilian Joseph yupo katika line tayari kuendelea. Lakini kumbuka basi kwa haraka haraka vitu tulivyojifunza last week, kimoja hapo ambacho kwa kizuri zaidi tulifundishwa kwamba toba haifuti adhabu. Toba haifuti adhabu, bali inakupatanisha tu na Mungu. Adhabu yako iko pale pale. Hiyo ndio somo sehemu tunasema kama chachu ya kipindi cha kwanza, na tulifungua zaidi kitabu kile cha Samuel wa pili, Samuel wa pili 11 1 mpaka 6, tukasoma 13 mpaka 4, 17 na 24, tukabaki Samuel wa pili huyo huyo 12 1 mpaka 20, tukabaki tena Samuel wa pili huyo huyo 13 4 mpaka 6, 8 mpaka 16, 20 mpaka 23, 28 mpaka 29, na tukafunga kipindi kwa Samueli wa pili huyo huyo 14 wa kwanza mpaka 13. Hivi vyote tayari unavyo katika simu yako pale, inakupa tu kuweza kukumbusha pale ambapo tulikuwa tumeishia. Sasa tunaingia katika sehemu ya pili ya kipindi chetu hiki cha somo hili la somo inafungua mlango. Toba inafungua mlango, samahani, toba inafungua mlango. Na huyu hapa mwalimu ataingia kidogo kwa pale tulipoishia last week, and then ataingia moja kwa moja katika somo letu la pili. Na kumbuka basi kama kawaida utapata nafasi ya kuuliza swali ama kuchangia dakika 40 kuanzia hivi sasa katika utaratibu wetu ule tuliozoea. Mchungaji Pastor Lilian Joseph, karibu sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Namshukuru Mungu kwa kibali kwa ajili ya kusimama tena katika madhabahu hii na kuweza kutumika kama mfanyakazi tu, kama chombo tu. Roho wa Mungu ndiye mwalimu Ndiye aliyeandaa hili somo. Kwa hiyo fungua moyo wako, uwe tayari kupokea, hata kama unalijua hili somo, ulishalisikia somewhere else. Neno la Mungu ni jipya kila siku. Kwa hiyo fungua moyo wako, upokee kile ambacho Mungu anataka ukipokee kwa makusudi yake. Kwa hiyo kama ambavyo somo limesema, toba inafanya mlango, lakini kwenye mabano inasema toka kwenye vifungo vya uchungu, kwa sababu hili somo linaendana na uchungu. Uchungu unajua ni somo tofauti peke yake, lakini linaenda, kuna uchungu ndani yake unaosababisha haya mambo yote. Ili mtu aombe toba anakuwa amefanya jambo, na ili jambo inawezekana limemsababishia mtu mwingine uchungu. That's what we are looking here, ndio tunachokiangalia sasa hivi. Kwa hiyo kama ambavyo mtumishi Jerry ameshazungumza na kutoa muhtasari kidogo, lakini nataka niseme machache. Wiki iliyopita tuliangalia visa kadhaa. Daudi, tulimwangalia mfalme Daudi, tulimwangalia Bathsheba, tulimwangalia Uria, tukuja tukamwangalia Tamari na Amnoni na Absalom, tukaja tukamwangalia Ahithofel, pia tulimwangalia baba yake na sio kwa undani, lakini baba yake na Bathsheba ambaye ni mmoja wa makamanda. Lakini mambo ambayo tuliangalia mambo ambayo mfalme Daudi aliyafanya, lakini alifanya mambo mabaya na alikuja akaomba toba. Lakini tukaangalia pia Nabii Nathan alipoenda kumtembelea na kumpelekea ile habari ya tajiri na maskini, na pia tukaona ambapo aliomba toba na akaomba rehema pale, akasema kweli nimemtendea Mungu makosa. Pale pale akaambiwa lakini Mungu hatakuua, kwa sababu alipomwambia ile story ya tajiri akasema huyo tajiri hatakiwi kuishi, anastahili kufa. Lakini kumbe alikuwa hajui ni yeye, lakini Mungu akasema hatomuua, ila yule mtoto atakayezaliwa atauawa, yule mtoto atakufa. Na tunakuja kuona baadaye kuna adhabu kadha wa kadha tulishaziona kupitia mistari ziliendelea kutokea baadaye, mtoto yule akaja akazaliwa akafa. Na lakini pia tutaona kisa kingine tunapoendelea, yule Absalom atakuja kuwafanyia udhalilishaji masuria wa baba yake aliyowaacha. Sasa leo kama hii ndio part 2, tunaenda kuangalia tunaenda kwanza na ule mstari wa kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 15, kuanzia ule mstari wa 13 mpaka 16. Nitakwenda kusoma. Kaka Jerry, kaa chonjo, kaa tayari, nitakuomba baadaye.
Amen. Amen.
Amen. Sasa hapa tunakwenda kuangalia kwanza ule, nitakwenda kusoma, kama unaweza kuchukua Biblia yako tukasoma tukaenda sambamba. Samueli wa pili sura ya 15 kuanzia ule mstari wa 13. Mjumbe, nasoma kama ilivyoandikwa. Mjumbe akamfikilia Daudi akisema, mioyo ya watu wa Israeli inashikamana na Absalom. Labda kwa faida zaidi, kwa sababu tulianza wiki iliyopita hii sura, utaona pale mwanzoni kabisa pale juu Absalom anataka kuchukua utawala na atakuja kufanikiwa kuchukua utawala. Alikaa malangoni mwa nyumba ya mfalme kwa muda wa miaka 4 akiwadanganya watu, akiwalaghai watu wampende, akawa anawaambia maneno fulani fulani, lakini baadaye watu kweli akawini mioyo yao. Biblia inasema hivi, hata ikawa mwisho wa miaka 4 Absalom akamwambia mfalme, tafadhali niache niende nikaondoke. Huu ni mstari wa 7, sura hiyo ya 15 mstari wa 7. Sasa hapa anakwenda kumwambia babake baada ya kuona amefanikiwa, ameshafanya njama zake kwamba hapa watu nimesha win mioyo yao, mioyo yao imeshampenda. Sasa anamwambia mfalme aondoke. Anasema niache niende nikaondoe nadhiri yangu niliyomwekea Mungu huko Hebroni. Sasa hatujui kama ni kweli alimwekea Mungu nadhiri au la. Inawezekana alimwekea kweli, kwa sababu kuna kipindi alikimbia kwenda kujificha wakati aliua yule ndugu yake. Na sasa narudi katika ule mstari sasa wa 13. Naenda sasa tuende pamoja kwenye mstari wa 13. Mjumbe akamfikiria Daudi akisema, mioyo ya watu wa Israeli inashikamana na Absalom. Basi Daudi akawaambia watumishi wake waliokuwa pamoja naye Yerusalemu, ondokeni tukakimbie, kwa kuwa tusipokimbia hapana mtu miongoni mwetu atakaye okoka mikononi mwa Absalom. Haya, fanyeni haraka tuondoke, asitupate kwa upesi na kutuletea maovu na kuupiga mji huu kwa makali ya upanga. Hao watumishi wa mfalme wakamwambia mfalme, angalia, sisi watumishi wako tu tayari kutenda lolote atakalolichagua Bwana wetu mfalme. Basi mfalme akatoka na watu wa nyumbani mwake wote wakafuatana naye. Mfalme akaacha wanawake 10 masuria. Unasikia hiyo? Wanawake 10 masuria. Yaani hapa Daudi anakimbia mji kwa sababu anajua mwanaye anakuja na ana kisasi. Umeona, anakuja kuleta vurugu. Sasa hapo unaona, kumbuka hili neno kwamba wakati adhabu inatolewa mwanzoni kabisa, Mungu anatamka kwamba wewe ulifanya sirini, mimi nitakudhalilisha, mimi nitakuonyeshia angani, yaani wazi wazi juu kwenye mbele ya jua. Ndio hawa watu sasa, ndio hawa wamama, hawa wanawake 10 au masuria, hawa wake zake atakaowaacha, ambao Absalom atapandisha kule juu ya dari na kwenda kuwadhalilisha. Mstari wa 17, mfalme akatoka na watu wote wakamfuata, wakakaa kando katika Beth Merhaki. Watumishi wake wote wakapita karibu naye okay, hiyo nitaiacha, hiyo nitaruka isitupoteze muda sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Unaona hapo Daudi anakimbia na anaacha wale wanawake kule nyuma, ambao wale wanawake baadaye watakuwa defile. Kitu gani ambacho kimefanya Daudi akimbie? Kwa sababu anamjua mwanaye. Mwanaye kashawini mioyo ya watu. Mwanaye ameshapindua ufalme. Na yeye kama ni mfalme, imagine na ufalme wake wote ule, lakini aliona, you know what? I have to run. Kwa sababu najua mwanangu alivyo. Umeona? So tukiendelea sasa, na hapo sasa ukiendelea na hii sura, utaona katika hii sura ukisoma kwa utulivu, nitaomba uje usome wewe mwenyewe baadaye peke yako. Uje ulisikie somo mara ya pili na pili na tena na tena, usome mistari, soma hizi sura zote. Utaona katika sura hii ukisoma kwa utulivu, kuna makuhani wawili huko mbeleni wanaitwa na Abiathari, ambao watamsaidia kubeba sanduku wakati wanaondoka ule mji Yerusalemu. Kuna lile sanduku la agano. Wanataka nini? Na wanasaidia kubeba lile sanduku. Waliondoka, lakini baadaye Daudi alikuja akawaambia nini? Lirudisheni. Lirudisheni hilo sanduku. Nitakwenda kusoma mistari kadhaa hapa. Katika, please, twende taratibu, tutaelewana tu mbele. Katika hiyo Samueli wa pili sura hiyo ya 15 kuanzia mstari wa 25, nitasoma wa 25 na 27 na 28. Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa 25. Naye mfalme akawaambia Sadoki, rudini sanduku, kwa sababu walijaribu kulibeba wakati wanaona mfalme anaondoka, kutakuja kuwa na mapigano, wakabeba lile sanduku la agano kwa sababu lilikuwa linakaa pale. Wakati anaondoka, tusome sasa hapa, anasema naye mfalme akamwambia Sadoki, rudisha sanduku la Mungu mjini, nikipata kibali machoni pa Bwana atanirudisha na kunionyesha tena sanduku hili na maskani yake. Mstari wa 27. Kisha mfalme akamwambia Sadoki kuhani, angalia, rudini mjini kwa amani na wana wenu wawili pamoja nanyi, Ahimaasi mwana wako na Yonathani mwana wa Abiathari. Mstari wa 28. Angalia, mimi nitangoja penye kivuko. Sasa hawa wanakwenda kufanyika msaada kwa Daudi kwa sababu amekimbia. Kumbuka yule Ahithofel ameungana, tuliishia kusoma ule mstari wa 31 wiki ile iliyopita, tuliishia kusoma mstari wa 31 kwamba Ahithofel ambaye ni mshauri wa Daudi alikwenda kuungana na nani? Na Absalom. Ahithofel alifanyiwa mambo mabaya na Daudi, lakini alikuwa hajawahi kuzungumza hata siku moja. Aliweka kisa rohoni, alikibeba kile kisa rohoni, kile ile chuki, maumivu yale. Ana haki ya kukasirika, alibeba miaka na miaka. Umeona? Sasa kwa sababu yeye ni mshauri wa Daudi wa mfalme, anakwenda kuungana na mtu ambaye anataka kupindua nini? Ufalme. Sasa Daudi sasa anaona sina itakuwaje, lakini Mungu anamuinulia hawa makuhani wawili, Sadoki na Abiathari. Lakini pia kuna watoto wao wale, kila mmoja hapa ana mtoto mmoja mmoja. Tuendelee kusoma. Angalia, mimi nitangoja, anamwambia sasa, angalia mimi nitangoja penye kivuko, kwenye vivuko vya jangwani, hata litakapo nifikiria neno la kunipasha habari kutoka kwenu. Umeona kwamba mtakuwepo mahali fulani pale kwenye kivuko, nyinyi sasa mtaniletea habari.
Nitaletea habari pale. Anasema basi Sadoki na Abiathari, mstari wa 29, basi Sadoki na Abiathari wakalichukua sanduku la Mungu wakalirudisha Yerusalemu, wakakaa huko. Mstari wa 30, Daudi akapanda akishika njia ya kuupandia mlima wa Mzeituni akilia. Akilia, alikuwa analia mfalme Daudi alipokuwa akipanda, naye alikuwa amejifunika kichwa chake, akaenda hana viatu, yani yuko katika hali ya masikitiko. Na watu wote waliokuwa pamoja naye wakajifunika vichwa vyao, kila mmoja wao wakapanda juu wakilia walipopanda. Unaona mstari wa 31. Mtu mmoja akamwambia Daudi, na huu mstari tulishausoma lakini nataka niurudie sasa uone. Tumemaliza mstari wa 30, sasa nataka tusome mstari wa 31. Una machungu ya kwamba mtoto wako ameupindua ufalme na anakuja ku take over. Sasa mstari wa 31 anasema, na mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofel yu katika hao waliopatana na Absalom. Daudi akasema, ndio hapo sasa Daudi akasema sala, akaomba, na Mungu akaisikia hii sala ya Daudi. Mungu akasikia. Daudi alifanya makosa ndiyo, lakini alikwenda akapatana na Mungu. Kwa maana hiyo atakaloliomba ambalo amekuwa ameliomba, Mungu anakwenda kumtendea. Jibu. Mungu hapo Mungu akasema nini? Ndio mstari wa 31. Mungu anasema mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofel yu katika hao waliopatana na Absalom. Daudi akasema, E Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofel liwe ubatili. Daudi alijua Ahithofel mashauri yake ni waga hayakosi, ni mashauri, ni mtu mwenye hekima, mwenye busara. Alikuwa kuna mahali pameandikwa tulisoma huko kwamba alikuwa akishauri ni kama vile amesikia kutoka kwa Mungu, ni kama vile kuhani ametoka, kama vile kuhani ametoa neno straight from God to you, anakupa wewe. Ndio mashauri yake alikuwa, yani alikuwa very accurate. Akikwambia kitu kinakuwa, akikushauri kitu kienda kufanya kinakuwa. Ndivyo. Kwa maana hiyo ndio maana Daudi akaomba Mungu, Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili. Umeona? Kwa sababu alijua kabisa huyu akienda kumshauri Absalom, hakika yake kwamba mambo yatakayotokea hapo yatakuja kuwa magumu na yatakuwa yatafanyika. Kwa hiyo tunaona hapo kwamba it doesn't matter. Usije kaona mtumishi wa Mungu, tunaenda huku tukijifunza kwamba hata mtu amekukosea vipi kutokea zamani, ndugu yako, lakini unaona bado anaendelea kufanikiwa, kumbe labda amesharekebisha yeye na Mungu, amerekebisha na Mungu. Tena anaweza hata kaomba wewe, kwa sababu una chuki, maombi yako wewe yasifanikiwe kwa sababu una chuki juu yake yeye. Yeye akaomba Mungu, naomba ubatilishe hayo yote anayofanya, na kweli akabatilisha. Ndio tunaona, ndio maana tunakwambia hapa toba inafanya mlango. Huyu alikwenda akaomba toba, mlango ukafanyika, akajipatanisha na Mungu. Kwa hiyo hata maombi yake yanasikika. Ushahidi ni huu hapa. Bwana, nakusihi ligeuze shauri la Ahithofel liwe ubatili. Umeona? Japokuwa anakimbia, anakwenda kujificha, anakimbia upanga wa mwanae, lakini ameomba hiyo sala na Mungu akamwinulia. Umeona? Sasa tuendelee kusoma. Tuangalie sasa mstari wa 33. Mstari wa 33. Sasa tunakwenda kumwangalia mtu fulani anaitwa Hushai. Hushai anakuwa mpelelezi wa Daudi. Mungu anamwinulia mtu, unaona? Mungu anamwinulia msaada Daudi zaidi. Tutakwenda kusoma kuanzia mstari ule, mstari wa 32 mpaka nitakapoishia hiyo hiyo katika sura hiyo hiyo, sura hiyo ya Samueli wa pili sura 15 kuanzia mstari wa 32. Ikawa Daudi alipofika juu hapo Mungu alipoabudiwa, tazama Hushai Mwarki akaja kumlaki na joho lake limeraruliwa, tena ana udongo kichwani mwake. Na hiyo ndio ilikuwa jinsi yao ya wao kama kuomboleza.
Kuwa katika majonzi, kuomba toba na kuomba Mungu katika maombi yale ya kuomboleza. Mstari wa 33, Daudi akamwambia, ukienda mbele pamoja nami utakuwa mzigo kwangu. Mstari wa 34, lakini ukirudi mjini na kumwambia Absalom, nitakuwa mtumishi wako, e mfalme, kama vile nilivyokuwa mtumishi wa baba yako tokea zamani, ndivyo nitakavyokuwa wako sasa. Ndipo vunja mashauri ya Ahithofeli kwa ajili yangu. Umeona hapo sasa? Kwa maana basi huyu tunaona wazi kabisa Hushai naye alikuwa na uthamani mwingi tu, alikuwa anamtumikia Daudi, na anamwambia hapa, anamwambia anasema ndipo utakapoyavunja mashauri ya Ahithofeli. Maana yake kumbe naye alikuwa ana hekima almost the same, labda kama not the same kama ya Ahithofeli. Kama atawezaje kuyavunja hayo mashauri? Maana yake aende kule akawe mshauri. Inawezekana huyu Hushai alikuwa ni mshauri kabisa wa Daudi pia. Kwa anaweza kaenda kule kwa Absalom akawa mshauri pia. Chochote atakachokisema Ahithofeli yeye atakwenda labda kukikanusha. Tutakwenda kuona huko mbele. Mstari wa 35, je, hawako, anasema je, hawako Sadoki na Abiathari makuhani pamoja nawe huko? Basi itakuwa kila neno utakalolisikia katika jumba la mfalme utawaambia Sadoki na Abiathari makuhani. Umeona? Mstari wa 36, angalia wanao huko pamoja nao wana wao wawili, Ahimaasi mwana wa Sadoki na Yonathani mwana wa Abiathari, nanyi kwa mikono yao mtanipelekea habari ya kila neno mtakalolisikia. Basi Hushai rafiki wa Daudi, akaingia ndani ya mji, naye Absalomu akafika akaingia Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Tunaona sasa Hushai anakwenda kufanyika msaada mkubwa sana, anakwenda kuwa very close na Absalom. Ndipo atakapotoa habari kuwaambia wale makuhani wawili. Alafu wale makuhani watakwenda kuwaambia watoto wao, watazipeleka hizo habari kwa nani? Kwa mfalme. Hapa sasa kisa kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Sijui hope ninasikika vizuri.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Unasikika vizuri kabisa.
Amina, amina. Asante sana. Sasa kaka Jerry, naomba unisomee Samueli wa pili sura 16 mstari wa 20 mpaka wa 23.
Alikuwa ni Samueli wa pili 16 mstari wa 20 mpaka 23.
20 ndio.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kisha Absalomu akamwambia Ahithofeli, haya, toa shauri lako, tufanyeje? Naye Ahithofeli akamwambia Absalomu, ingia wewe kwa masufuria ya baba yako, hao alioacha.
Sawa.
Naam,
Sio masufuria, masuria.
masuria. Amen. Nirudie hapo. Naye Ahithofeli akamwambia Absalomu, ingia wewe kwa masuria ya baba yako, hao alioacha, ili kutunza nyumba, na Israeli wote watakusikia kuwa umechukizwa kabisa na baba yako. Ndipo itatiwa nguvu ya mikono yao wote walio pamoja nawe. Basi wakamtandikia Absalomu hema juu ya nyumba ya darini, naye Absalomu akaingia kwa masuria ya babaye machoni pa Israeli wote. Na shauri lake Ahithofeli alikuwa akilitoa siku zile lilikuwa ni kama mtu aulizapo kwa neno la Mungu. Ndivyo yalivyokuwa mashauri yote ya Ahithofeli kwa Daudi na kwa Absalomu. Amen.
Amen. Asante sana, Mungu akubariki. Si unaona?
Amen.
Kisha Absalom akamwambia Ahithofeli, haya, toa shauri lako. Umeona? Sawa, ili shauri lilikuja likafanikiwa. Not all of them. Naye Ahithofeli akamwambia Absalomu, ingia wewe kwa masuria ya babako. Ni yale masuria wale wa mama, mnakumbuka? Wale wa mama aliwaacha wa mama 10. Tuliona kabisa katika kitabu mwanzoni kabisa wakati tumeanza wiki iliyopita kwamba Mungu alimwambia wewe ulifanya gizani, lakini wewe utakwenda mambo yako yatakwenda kufanyika hadharani. Mimi nitakwenda kufanyia hadharani. Hiyo ilikuwa ni adhabu ya pili. Mtoto alikufa na adhabu ya pili ndio hii hapa. Hewa, hutakufa lakini haya yatatokea.
Wake zako wanakwenda udhalilishaji kwenye dari. Wakamtandikia Absalom hema juu ya nyumba darini. Darini ni kwenye jua. Absalom akaingia kwa masuria ya baba yake machoni pa Israeli wote. Na shauri lake Ahithofeli anasema alilokuwa akilitoa siku zile lilikuwa kama mtu aulizapo kwa neno la Mungu. Ndivyo walivyokuwa mshauri yote ya Ahithofeli kwa Daudi na kwa Absalom. Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen.
Sasa tunaona
Amen.
ya kwamba watumishi, mashauri hayakuishia hapo. Mashauri hayakuishia hapo. Naomba tuende sasa, turuke kaka Jerry. Naomba tuende ile sura. Nataka tu uone kwamba hapo how important, ni umuhimu gani alikuwa nao Ahithofeli kwa Daudi na katika ufalme wake. Alikuwa ni mshauri mkubwa sana, na alikuwa akishauri mambo yake yalikuwa yanafanyika hivyo hivyo. Alikuwa ni mtu mwenye busara, maanake ni mtu mwenye busara, mtu mwenye knowledge, mtu mwenye uelewa, mwenye uzoefu. Lakini ndani yake ana uchungu. Kumbe unawezekana ukaa kabisa you full of anointing, lakini ndani yako kuna uchungu umekaa, unashindwa kudili nao. Leo hii tunavyoendelea na hili somo, jichunguze. Mahali gani unashindwa kuvuka, mtoto wa Mungu? Mahali gani tunashindwa kupita? Machungu mengine yanasababishwa na watu tunaofanya nao kazi, wengine labda hata watumishi wa Mungu, wengine familia. Rohoni tunashindwa kuvihendo. Daudi alikuwa amefanya vitu, alikuwa amekosea, lakini aliomba toba. Aliomba toba. Kwa hiyo hakuwa ameshika chochote rohoni, alikuwa ameomba toba, ametakasika. Takasika. Amina. Basi kaka Jerry, tuendelee na sura ya 17. Naomba unisomee mstari ule wa kwanza na wa pili, alafu utaruka wa 5, 6, 7 na wa 23.
Amen. Samueli wa pili 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili, tutaanza na hiyo. And then umesema tutavuka twende 5 mpaka
5, 6, 7 na 23.
Amen. Sasa nitasoma kama ilivyoandikwa. Mstari wa kwanza. Zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuata Daudi usiku huu, nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Mstari wa 5.
Amina. Hapo hapo kwanza kaka, hapo hapo kwanza.
Amen. Amen.
Unaona shauri lingine hili, umeona shauri lingine hili kwamba Ahithofeli anamwambia, yani anataka kutake matter in his own hand, anataka yeye ndo akamtoe roho Daudi, sio utume majeshi, sio utume mtu mwingine yoyote.
Amen.
No, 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 no. He wanted to do it himself. Anataka kufanya yeye mwenyewe kwa sababu ndio uchungu ulivyo. Fanya wewe utake matters to your own hand. Vitu ambavyo Mungu angekulipizia wewe unataka unaona una nguvu ya kufanya. Unataka ukafanye. Umeona? Zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalom, niache nichague watu 12,000 nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu. Anasema yeye sasa. Sema mahali popote kwamba huyu Ahithofeli alishakuwa mwanajeshi. Haijasema popote kama alikuwa ni shujaa. It doesn't never, sijawahi kuona popote pale inazungumza kitu. Umeona? Sasa mstari wa pili nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka. Kwa anamjua Daudi, anajua udhaifu wa Daudi, anajua saa ngapi anachoka, kwa sababu ndio maana unaambia mashauri yake ni kwamba ni mtu wa karibu na Daudi. Alikuwa anajua weakness za Daudi, what time, muda gani kwenda kumpata huyu niweze kumpata vizuri. Anasema na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu, na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Umeona? Anataka kutia afike pale atie hofu. Hana shida na watu wengine wote. Atatia hofu wale watu watakimbia, alafu yeye atampiga mfalme peke yake. Yeye mwenyewe nani na Ahithofeli. Tuendelee kaka Jerry, mstari wa 5, wa 6 na wa 7.
Amen.
5 mpaka 7. Ndipo Absalomu akasema, basi mwiteni Hushai Mwariki, naye tukasikie atakayosema yeye pia. Basi Hushai alipofika kwa Absalomu, Absalomu akamwambia akasema, Ahithofeli amesema hivi, je, tufanye kama alivyosema? Kama sivyo, sema maneno yako. 7. Hushai akamwambia Absalomu, shauri hili alilolitoa Ahithofeli si vema, si jema wakati huu. Amen.
Amen. Amen. Tunaona? Na sasa hapa ndio lile jibu la ombi la Daudi kwamba geuza shauri la Ahithofeli. Ndio tutakwenda kuona hapa sasa hivyo. Ndipo Absalom akasema mwiteni Hushai. Kwa sababu Hushai alishai kwenda kule akajipatanisha na yule Absalom. Na sikutaka kusoma hapo kwa sababu ingetuchukulia muda unakwenda sana. Akamwambia wewe kwa nini umekuja huku kwangu? Wewe si mshauri wa babangu. Wewe si ni rafiki wa babangu. Akamwambia kwamba mimi nataka sasa kuwa wewe kuwa kwako. Na akakubali, akamkubali kweli. Ile mbinu ya Daudi ikafanya kazi. Ndio hapa unaona, na alikuwa anajua ni rafiki babake na anamjua babake vizuri. Kwa hiyo akaona hao wako upande wangu. Not knowing kwamba Ahithofeli pia naye pale alikuwa ana nini? Ana benefit zake. Ametake advantage of Absalom kwamba huyu yuko hivi, ngoja basi na mimi nifanye nikafaidia hapo hapo. Umeona? Lakini not knowing kwamba Mungu kampeleka pale Hushai kwa ajili ya nini? Ya kumsaidia Daudi. Umeona? Ndio akasema basi Hushai alipofika kwa Absalom, Absalom akamwambia akasema Ahithofeli asema hivi, je, tufanye kama alivyosema? Hilo ndio lilikuwa kosa. Ndo alikosea alivyouliza hivyo. Kama sivyo, akasema kama sivyo sema maneno yako. Hushai akamwambia shauri hili alilolitoa si jema wakati huu. Hapo ndo hapo ndo Ahithofeli akamalizwa. Umeona? Hapo ndo Ahithofeli akamalizwa. Tunaendelea kusoma mstari wa 8. Anasema mstari wa 8, tunaendelea mstari sura Samueli wa pili sura 17 mstari wa 8. Hushai akafuliza kusema, wajua baba yako wake ya kuwa ni watu mashujaa hawa. Hao wana uchungu kwa mioyo yao kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake nyikani. Tena baba yako ni mtu wa vita, hatalala pamoja na watu wake. Unaona? Yeye sasa Ahithofeli anajua Daudi ile mida anakuwa amelala. Lakini Hushai anakuja kukanusha kwamba babako lazima ni kama ambavyo neno limezungumza kwamba ni mtu mwenye uchungu. Sasa ni kama ni mtu kama mchungu, mwana mchungu moyoni, ni kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake. Unajua dubu bear akinyang'anya mtoto wake, mama bear, you don't mess with mama bear. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba hawezi kulala mpaka atahakikisha kwamba watoto wake amewapata. Umeona? Kwa hiyo ndio anamwambia hata lala pamoja na watu wake. Angalia, amefichwa sasa katika shimo au penginepo, kisha atakuwa watakapoanguka baadhi yao mwanzo, kila mtu aliyesikia akasema kuna machinjo katika watu wanaofuatana na Absalom. Basi hata yeye aliye shujaa mwenye moyo kama moyo wa simba atayeyuka kabisa. Maana Israeli wote watajua ya kuwa baba yako ni shujaa, na ya kuwa wanajua Israeli wote wanajua ya kuwa baba yako ni shujaa, na ya kuwa watu wale walio pamoja naye ni mashujaa. Mstari 11. Kwa hiyo shauri langu ni hili, Waisraeli wote ndani mpaka Beersheba wakusanywe kwako kama mchanga wa bahari kwa wingi, na wewe uende vitani mwenyewe. Umeona? Yaani anamweka sawa sasa ili aende mwenyewe, anampa ushauri sasa. Sema hivyo tutamfikia mahali popote poonekana na kumwangukia kama vile umande uangukavyo juu ya nchi, wala hatutaacha hata mmoja wao, yeye na watu wote walio pamoja naye. Umeona? Kwa hiyo naruka mstari wa 14.
Hapo tunaona ushauri wa Hushai, anajaribu kumwambia kwenda njia mbadala, njia nyingine, sio kama lile shauri la Ahithofeli. Wangefuata shauri la Ahithofeli wangempata Daudi, lakini sasa naenda mstari wa 14. Naye Absalom na watu wote wa Israeli wakasema, shauri la Hushai Mwarki ni jema kuliko shauri la Ahithofeli. Hapo ndio nataka uone sasa hapa. Kwa maana Bwana alikuwa amekusudia kulivunja shauri jema la Ahithofeli ili Bwana alete mabaya juu ya Absalom. Naye Absalom, narudia tena mstari wa 14. Naye Absalom na watu wote wa Israeli wakasema, shauri la Hushai Mwarki ni jema kuliko shauri la Ahithofeli. Kwa maana Bwana alikuwa amekusudia. Bwana, hii ni herufi kubwa, yani Mungu alikusudia vunja shauri jema la Ahithofeli. Unaona, shauri la Ahithofeli lilikuwa ni jema kabisa, lilikuwa precise. Asema ili Bwana alete mabaya juu ya Absalom. Kwa ile shauri likatenguliwa. Umeona? Lile shauri likatenguliwa. Nitaruka sasa hapo tunakuja kuona Absalom, Ahithofeli anakuja kugundua kwamba shauri lake limekuwa sio jema, halijachukuliwa. Umeona? Ndipo nakwenda kuruka sasa mstari wa 23. Naye Ahithofeli alipoona ya kuwa shauri lake halikufuatwa, akatandika punda wake, sikiliza kwa makini, akaondoka akaenda nyumbani mwake, mjini mwake, akaitengeneza nyumba yake, akajisonga, akafa, akazikwa kaburini mwa babaye. Kwa sababu shauri lake alikuchukuliwa. Hakuna mtu alishawahi kudinai au kupinga shauri la Ahithofeli. Umeona? Lakini Mungu alitengua. Unaona uchungu unakopelekea. Kwa sababu je, huo uchungu ulimpelekea kwamba anataka kwenda kumpiga mfalme. Sasa imagine shauri lake limekataa kuchukuliwa. Amesikia uchungu umezidi zaidi, anaona bora nikajiue. I might as well die kuliko niishi. Anavyozungumza, kuliko niishi. Haichukuliwa. Jeuri imejaa. Kwamba yeye ndo alikuwa anasikilizwa all the time. Uchungu umemjaa. Hajui nini la kufanya. Solution ni nini? Kaenda nyumbani, katayarisha vitu vyake, akaamua kufanya nini? Kujiua. Kwa nini ajiue? Kwa nini ajiue? Ndipo tunapokuja kuona kwamba watumishi wa Mungu, uchungu unasababisha maumivu makali sana ndani ya moyo wa mtu. Wewe unapokuwa umebeba chungu na ule uchungu, japokuwa umefanyiwa makosa, Daudi alikuwa wrong, lakini Ahithofeli pia alikuwa wrong kwa kubeba ule uchungu. Ingebidi amwachie Mungu, Mungu amtetee, Mungu ampiganie. Daudi amekwenda kutengeneza kule na Mungu, umeona, akasamehewa, kapitia adhabu zake yakaisha, umeona. Lakini sasa huyu Ahithofeli hakuwa anakwenda kwa Mungu kuomba, labda kumwambia Mungu naomba unisaidie mambo haya yaniondoke, labda uchungu uniondoke. Ndio maana mtoto wa Mungu leo jifungue kwenye vifungo vya uchungu. Uchungu utakupeleka pabaya. Uchungu unaua. Uchungu ni kama umemeza kaa la moto, unasema unasubiria mtu mwingine ndio limuunguze. Unalimeza wewe, ili hapa lijafanya kazi, na meza lingine, na meza lingine, linakuunguza wewe. Slowly but surely utakujikuta umeishiria. Unafungua milango, shetani anaingia, anakupiga. Kama ambavyo toba inafungua mlango, Mungu aingie akufanyie suluhisho. Mungu inakupatanisha na Mungu. Pia chuki iliyojaa, iliyoota mizizi kama Yahudi, inasababisha shetani anaingia anakutoa maisha. Leo hii kama umekamata, umenaswa mahali penye chuki, unashindwa kutoka, na kuomba, ondoa huo uchungu, haukuletei faida yoyote. Faida yoyote. Faida yoyote, mtumishi wa Mungu. Wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni nani? Umemeza kaa la uchungu moyoni, tegemea kwamba yule kule mwingine ataumia. Unaomba maombi ya chuki kwa ajili ya wengine, ukategemea wataumia. Hawaumii, kwa sababu Mungu, wale usikute wameshapatana na Mungu, wameshaomba toba, wamegundua kama wamefanya makosa, ndio wakaenda wakaomba toba, Mungu akawafanyia mlango upatanisho. Sasa na wewe bila kujua, inawezekana kabisa unaona huyu anapitia adhabu fulani, unachekelea, unafurahi, kumbe Mungu anamsawazisha yule. Biblia inasema kwamba Mungu huwarudi wale anaowapenda. Mungu huwarudi anaowapenda. Anatuadhibu pale tunapokosa.
Rudi watu wale anaowapenda kukurekebisha ili usije ukarudia hayo makosa. Kwa hiyo uchungu utakuletea wewe kuto kuendelea mbele, utakuua kiroho, utakuua kimwili. Tunaona huyu Ahithofeli amekwenda kujiua tena kabisa, uchungu anamwambia kamata hiyo kitu, jisonge, jinyonge mara. Kajiwekea kitanzi, karekebisha. Alikuwa anajua kile anachokifanya. Kaenda nyumbani na hasira, karekebisha kila kitu, kaandaa labda kaandika urithi na everything, akaamua kwenda kujinyonga. Akazikwa kwenye kaburi la mamake, habari yake imekwisha, la babake, habari yake imekwisha. Lakini watumishi wa Mungu, nataka ujue kitu kimoja kwamba kwa nini huyu alikuwa ana hasira labda? Kwa nini Ahithofeli? Je, ukiachia tu kwamba alikuwa ni mshauri. Naomba tu Kajeri, naomba ufungue Samueli sura ya pili, sura ya 23 mstari wa 34 unisomee huo mstari.
Amen. Samueli wa pili sura 23
Sura ya 23 mstari wa 34.
mstari wa 34. Nami nitasoma kama ulivyoandikwa. Na Elifeleti mwana wa Ahasbai na Heferi Mankathi na Eliamu mwana wa Itheli Mgiloni.
There you go. There you go. Unaona? Sasa naomba nikurudishe kaka Jerry kwenye sura ya 11. Sura ya 11 mstari wa 3. Soma mstari wa 3. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Nataka uone kisa kilikoanzia. Unaona kwamba Eliamu kumbe alikuwa ni mwana wa nani? Mwana wa Ahithofeli Mgiloni. Ndio huyo alienda kujinyonga mwenye uchungu. Rudi kwenye Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Naomba usome huo mstari.
Amen. Mstari wa 3. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu si Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti?
Amen. Asante sana. Na tumeona katika ile Zaburi, katika Samueli wa pili sura 23 mstari wa 34 kile kipisi kinasema na Eliamu mwana wa Ahithofeli. Na sasa huku nasema nini? Huyo siye binti, huyo siye Bathsheba binti Eliamu. Eliamu mtoto wa mjukuu. Kumbe kwa maana hiyo kumbe Eliamu ni mtoto wa Ahithofeli. Ni mtoto wa Eliamu. Kwa hiyo Bathsheba ni mjukuu wa Ahithofeli. Kabeba uchungu kwa sababu mjukuu wake alichukuliwa kilazima, kubaliana au vipi whatever, haijalishi, kwa haki, kwa sababu mume wake alikuwa ni shujaa. Alikuwa ni mmoja wa shujaa ambao wanapigana vita. Mfalme alijua kwamba mke huyu Uria yuko vitani, akachukua mke wake, na baada ya hata ameambiwa, akamchukua mke wake regardless, akamfanya nini? Akampa mimba. Ahithofeli anaona yote haya, hawezi kusema chochote kwa sababu hiyo ni mfalme. You can't really dispute mfalme. Akabeba uchungu. Alikuwa ana haki ya kuwa na uchungu? Yes, alikuwa na haki. Hata Biblia inasema tunaruhusiwa kukasirika, lakini tusijue lisizame tukiwa tumebeba na uchungu wetu. Zame kabla hujaachilia, mtumishi wa Mungu. Jua lisizame kama bado umebeba uchungu, umekasirika. Shetani mlango maliza kiroho au kimwili. Ahithofeli ilibeba ilikuwa ni mizizi. Yule alikuwa ni babu, ni mtu mzima. Mimi mwenye hekima, mimi mwenye busara. Leo hii nimedhalilishwa namna hii. Sasa sijui ile familia ilipitia magumu mangapi. Ana haki ya kuwa na hasira na chuki whatever kuibeba, lakini alikuwa hana haki ya kuibeba miaka yote na kutaka kwenda kujilipiza kisasi. Hatutakiwi kujilipiza kisasi. Kisasi ni cha Bwana. Haijalishi umechukizwa na nani, na baba yako na mama yako na mtoto wako, na haijalishi na jirani, mfanyakazi. Usibebe moyoni. Ni sana kama umebeba kaa la moto linakuteketeza wewe taratibu bila kujua. Unaweza kufikiri you don't feel it right now, lakini sooner or later you will feel it, na litakuondoa kabisa katika uwepo wa Mungu. Tusitegemee akili zetu wenyewe. Biblia inasema katika njia zetu zote tumkiri yeye. Somo hili limekuja mwishoni mwa mwaka huu. Tafakari kuanzia Januari mpaka hivi au miaka iliyopita. Usijaribu kuvuka huu mwaka na uchungu. Achilia uchungu.
Anza upya, samehe, wache Mungu akupiganie. Omba toba kwa kushikilia uchungu miaka yote. Omba toba kwa kushikilia huo uchungu ambapo si wewe mlipizi. Usichukue haki mikononi mwako, Mungu ndiye atakayekulipia. Kuanzia leo anza kumkiri Mungu, omba toba. Mungu atakusaidia, utavuka mwaka na utaanza upya. Kisasi ni cha Bwana. Mungu ndio mwenye kukulipizia wewe kisasi, na Mungu ndio anajua kuchapa vizuri kuliko wewe ungechapa. Basi mpaka hapo nimefika mwisho wa kipindi hiki. Mungu awabariki sana na kukaribisha mtumishi wa Mungu Jerry uendelee na kipindi. Amen.
Wow.
Amen.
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 Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Pastor Lilian Joseph kutoka pale tawi letu la Umoja Houston, kwa somo zuri kabisa, majuma mawili, somo ambao nafikiri wengi tumepata nafasi ya kukielewa kitabu hiki katika jicho tofauti na kwa uelewa tofauti na kwa upeo tofauti.
Amen. Amen.
Toba inafungua mlango ndiyo title hiyo, na subtopic pale ni jiondoe kwenye mzizi ya uchungu. Ameweza kufundisha kwa weledi mzuri kabisa majuma yote mawili, na kama nilivyosema kwamba tulipiga kambi ya kutosha tu katika kitabu kile cha Samueli au wa pili, na kama alivyoweza kuinvite vile vile, usiishie tu katika ile mistari ambayo ameweza kuisoma yeye, basi upate nafasi ya kusoma peke yako kwa muda wako ya vile vitabu vingine pale pale. Lakini kama kawaida basi, kwa sababu hii ni Bible study, huwa tuishi tu kupiga makofi na kufurahia kwamba somo limefika pazuri. Huwa tunapata nafasi ya kuwekana sawa zaidi na zaidi. Utapata nafasi hiyo aidha kwa kuuliza swali ama kwa kuchangia, na utaweza kufanya hivyo sasa hivi baada ya kuangalia simu yako na kubonyeza ile alama nyota nambari 6, yani star 6. Utafanya hivyo mara moja tu, line yako itakuwa iko open. Utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo, dakika 2, na wakati wa kujibu atakuwa aidha ni mchungaji mwenyewe Lilian ama mwingine yeyote ambaye mchungaji ama sivyo atapata nafasi ya kujibu ama kuchangia vile vile kwa dakika 2. Angalia simu yako sasa hivi, tumika katika zoezi hilo. Karibuni. Alama ya nyota nambari 6 ndio kitu cha kwanza hicho, star 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, and then karibu. Kama unazungumza sikusikii, na kama sikusikii husikiki. Jaribisha tena alama ya nyota nambari 6, star 6. Na kuona dadangu Ana umeingia katika queue, karibu.
Bwana Yesu asante sana. Nashukuru sana kwa somo la leo kutoka kwa mtumishi dada yetu. Kwa kweli amelifundisha vizuri sana. Vilevile namshukuru Mungu kwa kuniamsha salama, kunishindisha salama pamoja na familia yangu yote. Kipindi hiki ambacho ni kigumu kabisa kila sehemu, kila kona zote za dunia kwa ajili ya COVID, lakini pia hata matatizo mengine ambayo watu wanayapitia, changamoto nyingi. Kwa hiyo hatuna budi kwa kweli kumshukuru Mungu. Unapofungua macho asubuhi, bado una pumzi, una akili timamu, una afya na unaweza hata kufanya shughuli zako za kila siku. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Kwenye somo ambalo dada ametufundisha mtumishi wa Mungu sasa hivi kuhusiana hii sehemu ya mwisho aliposema kwamba tujitahidi tusiwe tunaweka uchungu ambao nafikiri alimaanisha pia na hasira, yani hasira na uchungu ndani ya moyo. Unaruhusiwa kuwa na hasira na uchungu, lakini usiingie kulala alafu kukakucha bado na hiyo hasira. Sasa katika sasa swali langu hapo ni hili, inawezekana mtu, yani hivi ni vitu vinatokea kila siku, mtu anakukwaza, ni watoto, ni familia, ni kazini, unashikwa na hasira, lakini baadaye unaachilia, isipokuwa unajaribu kuwa mbali na mtu ambaye dakika zote wakati wote anakukwaza, ambao pia inasababisha Yani anafanya hata unaingia dhambi kiroho, kwa vile unakuwa saa zote unakuwa na hasira. Lakini sasa yani kujaribu kumanage ile situation, na kama unamjua mtu mwenyewe yukoje, hata makazini, ni kwamba kwa mimi binafsi, sijui wengine, lakini mara nyingi najaribu sasa kupunguza yale mahusiano na ushirikiano naye na kuwa karibu naye, ili niwe na amani na niweze kufocus kwenye mambo mengine, kwa sababu najua ni mtu ambaye kila unapokuwa naye anakuudhi. Sasa hicho kitendo cha kujaribu kukaa mbali na mtu ambaye ni kikwazo wakati wote, je, hilo nalo ina maana bado hujaachilia? Kwa sababu hata makazini tuna watu kama hao, familia, popote pale, kwenye ndoa, watoto, unaliachia, unaendelea na mambo yako, lakini unajaribu kucontrol hiyo situation kwa kuwa mbali ama kutokuwa karibu ama kutokuwa na mazungumzo ya mara kwa mara, kwa vile unajua kwamba huyo mtu anakuwa ni kikwazo sana. Sasa unapofanya hivyo bado ni dhambi ama ni sawa, kwa sababu unajaribu kutengeneza mazingira ambayo yanaleta amani. Naomba mnisaidie hapo, asanteni sana. Amen.
Amen. Labda nikunje mkono kabla hujaondoka, kama nimekuelewa vizuri, umeshasamehe lakini something tells you kwamba kitatokea kingine. So kama nimekuelewa vizuri, unasema kwamba kuepusha shari, you stay away, unaamua kukaa mbali, kuto associate na mtu kwa sababu unahisi hakijatokea, unahisi ukiwa naye karibu kitatokea kitu.
Hello.
Ndio swali lako lilipo hapo? Bwana asifiwe, unasikika? Hello?
Amen, unasikika mtumishi?
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, asante sana. Yani kwa jaribisha ku phrase hilo swali vizuri kidogo, mtumishi uliuliza swali hapo mamangu ana. Nilivyoshika nirudie tena ama ulipata nafasi ya kumsikia? Ndivyo ulivyo phrase swali lako? Labda bonyeza tena alama nyota nambari 6. Na nafikiri wakati anarudi kama mtumishi Pastor Lilian umeweza kuelewa nilivyoelewa, karibu. Alama ya nyota nambari 6.
Nimesharudi, samahani, nimekuwa na nini, nimekuwa disconnected somehow, nilikuwa siwasikii.
Oh.
Samahani kwa hilo.
Amen, amen. Mm-hmm. Yani nitaka ku make sure kwamba umeshasamehe, hakuna ulichoshikilia, lakini nilivyokuelewa ni kwamba unahisi ukiendelea kujiassociate na yule mtu patatokea kingine. Sasa swali lako ni kwamba je, kuwa katika hali hiyo inamaanisha hujasamehe bado? Is that the question?
Ni sawa kabisa, umeliweka vizuri kabisa.
Amen.
Asante.
Amen. Asante. Asante. Pastor Lilian, karibu dakika 2.
Samahani, naomba rephrase hiyo swali kidogo kwa sababu kuna nasisikii vizuri. Naomba ulirudie tena kwa ufupi labda.
Okay. Pametokea mafarakano, tumesameheana tayari. Kwa mimi nimeachilia, nimekusamehe. Lakini sasa nahisi kwamba nikiendelea kuongea na wewe, nikiendelea karibu na wewe, kitatokea lingine. Sasa nakuepuka. Sasa swali linasema, je, mimi kwa katika hali ya kukuepuka wewe inamaanisha kwamba sijakusamehe bado ama sijaachilia bado?
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Sasa okay. Kuna mstari wa Biblia unasema hivi, mtu ajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Umeona? Lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Sasa kuna mambo katika kitabu, katika Biblia inakubidi utumie hekima. Umeona kabisa umemwachia mtu, na ni kweli, ndio maana very important katika hili swala mtu kuwa mkweli ndani ya moyo wako. Unaweza kusema nimemwachia, samehe, lakini unakuta ukimwona roho inalipuka kabisa. Kila ukimsikia jina lake roho inakulipuka. Lakini kama ndani ya moyo wako umemwachia, na kweli umemwachia, na kila ukimwona unasikia tu furaha, kama Na ubaya ukae naye mbali kidogo, sio kwa kumchukia, ili asikusababishie majaribu. Majaribu mabaya wewe uje umkosee Mungu. Katika kila kitu, katika mambo mengi, ndio maana usome katika kitabu cha Proverbs, Mithali, kuna mambo mengi sana mle ya hekima. Ni vyema kutumia hekima. Neno la Mungu linatuambia hapa wazi, Mungu hakujaribu wewe kwa maovu, lakini kama unaona kwa huyu mtu anajaribu kwa uovu, anataka kunifanya mimi nitende dhambi, why should you be close to the person? Sio kumchukia, no, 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 jiepushe, kaa naye tu mbali, mpende tu, lakini you don't have to be close to them enough mpaka wakufanya nini, wakukosesha wewe kuwa na amani. Nasema hivi, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, unajua wanakusababishia mtu. Unajua shetani is very, yuko very technical, atakuja kukujaribu pale ambapo anajua kuna udhaifu wako. Kwa yule mtu atatumika, yeye tabia mwenyewe kujua kama anakuja kwako kukuletea majaribu ya ule udhaifu ulionao, ili ufanye mlango. Tamaa, kitabu neno linasema hivi, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, maana yake kwamba sasa ile sasa umesha ile hasira labda au whatever imechukua mimba, unasema kama nimemsamehe, kumbe hujamsamehe, lakini imesema hivi, mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Shetani na mbinu, tusipokuwa macho, tusiposoma neno na kulipata na kupata ufunuo kwamba shetani anatutafuta left, right and center, mchana na jioni, chochote kile akupate tu ili uweze kufungua mlango akubamize. Kwa hiyo kama kuna fulani anakuletea sababu ambazo unaona kabisa wazi unaweza ukapata umeokoka, unaweza ukafungua mlango na shetani akakupata. Why be close to that person? Why stay close to the person? Sio kama unamchukia, no, just stay away. Hi, how are you? How you doing? Habari za kazi, pita. Endelea na safari zako. I don't have to do that. You have kujilinda mwendo wako, linda sana moyo wako. Sio yale mambo yakaingia ndani ya moyo wako.
Labda studio ikuingilie kidogo hapo mtumishi. Kusamehe kuna kusababisha uwe huru. Ukiwa una operate katika mentality hiyo, labda kwa dakika moja tu, je, uko huru bado? Sababu kuna hiyo confusion, umesamehe niko huru, na kama alivyouliza mama pale, mimi nishamsamehe, lakini bado uhuru mtu hauna, kwa sababu una suspect something bad will happen. Na kama nimekusoma hapo, umesema just keep walking.
Sasa je,
This means kwamba moyoni bado unacho.
no, unatumia hekima, unatumia hekima ya kujitunza. Sawa na kwamba mi nimeokoka leo, nimeokoka lakini bado naenda kwenye club. Bado naenda kwenye club. Maana yake kwamba nini? Nilitoka kule kwenye kile club. Nimeacha yale matendo, but I'm going back again there. Najisema nimeokoka. Najipeleka tena kwenye nani? Ili niondoke kwenye dhambi.
Amen.
Ya tofauti. Ya tofauti. Mnaweza, hii ni Bible study.
Amen.
It's up to, you know, mtu mwingine anaweza kuzungumza, lakini mimi ninavyoona na the way nashuhudiwa ni kwamba I cannot go back there. Sio kama namchukia. Tuko pamoja tunafanya, huwezi kumwepuka mtu unayefanya naye kazi, lakini you don't have to be kwamba mpaka akuudhi. Hekima.
Amen. Amen. Sana sana nafikiri umelishambulia vizuri hilo. Najua muda umenikamata, but najaribisha kukaribisha kama mwalimu aliweza kukaribisha hapo. Kama kuna mtu ana pointi mbadala, yani mwenye pointi tofauti na ambayo umeweza kuisikia, kwa sababu ya muda tunaomba tuisikie hiyo pointi tofauti. Karibu. Alama nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dango Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Dakika 2, karibu.
Amina, amina. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya somo zuri ambalo amefundisha Mchungaji Lilian. Mimi naongezea kidogo. Kwanza katika maswali ya dada Ana aliongezea kwamba tunapata makwazo hata kwenye familia na nini na nini, na anavyosema kwamba kumwepuka. Sasa nataka nimuulize swali hii, kumwepuka kwa sababu mtu anakuwa labda mfanyakazi mwenzio, lakini je, kama yuko kwenye familia yako au ni mtoto wako au ni mume wako, utaacha mji? Lakini maneno ya Mungu yanatusaidia kama alivyoeleza mchungaji kwamba Katika ile Zaburi 119 mstari wa 165, maneno ya Mungu yanasema kwamba wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Kama umekwisha kumsamehe mtu, kikubwa kabisa adui yako, maneno ya Mungu yamesema adui yako umpende na kumwombea. Sio rahisi sana akuchekea, akufurahie, au anaweza akawa anakuchekea tu, lakini kikubwa kabisa Mungu ndio anayeweza kubadilisha moyo wake. Makwazo yataisha kwa sababu wewe unamtumainia Bwana. Wewe endelea kumwombea, ingawa huwa ngumu sana kumwombea adui, lakini wewe unakuwa unajipa amani. Hata kama ni familia vile vile tunaendelea kuomba, lakini tunapoyaweka kwamba tulisamehe, hiyo sasa sio msamaha, kwa sababu hata kama umemsamehe kweli kutoka moyoni mwako, kwa nini tena umkwepe? Endelea tu kumwombea, itafika siku mtakuwa marafiki. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Sana sana Lois kwa changizo zuri hilo. Na dawati niliweza kunukuu kipindi cha leo.
Amen, amen.
Amen. Kwenye kipindi cha leo mtumishi alisema ondoa uchungu wako katika moyo wako, kwa sababu uchungu wako utakuzuru zaidi wewe mwenyewe kiroho na kimwili. Kumbuka ule mstari ambao uliweza kusoma pale kwamba kisasi mwachie Bwana, atakitenda kwa muda wake. Nimeweza kusikia sauti ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Rwela. Nakupa nafasi ya mwisho kwa siku ya leo, na assume kwamba ulikuwa unataka kuchangia kitu hapo.
Samahani kaka Jerry, naomba niseme kitu kimoja kwamba
Naam. Dakika moja.
kisasi ni cha Bwana. Kujiepusha kukaa pembeni na mtu ambaye anakukwaza over na over sio ndio kumpenda, au sio ndio kukaa naye hapo hapo hapo. Unajua, when you look at very deep katika mambo ya Mungu, watu they don't tell the truth. Watu waga hawasemi ukweli ulioko ndani ya moyo. Kukaa karibu na mtu anayekukwaza over and over and over sio kwamba eti ndo mtakatifu. Ndio kama nilivyokuambia, you umeokoka, going back to the club again and again, nimeokoka, you're going there. No. Na familia huwezi kuwaepuka, ni kweli. Yes, you can pray for them, lakini kama you can pray for them kwanza, okay. Nataka kusema ni kwamba hivi, watumishi wa Mungu, kwamba mambo ya Mungu yanahitaji utaratibu, yanahitaji hekima. Neno liko wazi kabisa, yanahitaji hekima. Kwa hiyo when it's time kuchukua hatua fulani, usisite, kwa sababu Roho wa Mungu atasema na wewe. Roho wa Mungu atakujulisha what to do ndani ya moyo wako, kwamba kaa pembeni kidogo, utarudi labda baadaye, au kaa hivi, fanya hivi, atakupa direction. That's what the Holy Spirit does. Amen. Endelea.
Amen. Asante sana. Mchungaji Rwela. Alama ya nyota namba 6, utaanza hapo kwanza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajaingia.
Karibu sana Bibi Favor.
Nipo. Samahani.
Endelea.
Okay, labda ende Bi Favor kwa heshima.
Basi. Amen. Nitaka kusema the same thing. Mama karibu dakika 2 and then mchungaji dakika 1 kumalizia. Karibu.
Dakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Napenda kumshukuru sana Pastor Lilian kwa somo zuri. Mungu akubariki mtumishi. Kwa hiyo nataka na mimi kuongezea kwa huyo mtumishi wa Mungu Ana. Mimi ninajua, mimi kwa upande wangu ninaposamehe napenda sana niwe karibu naye. Niwe karibu naye. Mimi hapa kweli nasema ule ukweli kabisa. Nimeshakutana na mengi mpaka kuua mtoto wako, najua ni kitu kingine. Naona nimeshakutana na mengi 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 sana. Lakini mtu na anaponikosea, ninapenda niwe karibu naye. Ninapomsamehe kabisa kabisa kabisa, tena nasamehe kabisa. Ninapomsamehe ninakuwa nina amani.
Kama mtumishi wa Mungu hilo neno alilolisoma katika Zaburi, wana amani nyingi wapendao sheria ya Bwana, hawana la kuwakwaza. Mimi kweli nikisamehe nakuwa na amani, nakuwa huru. Ndio maana mtu mimi nikimpigia simu mara mbili mara tatu, mbona huyu tu anakuwa anapokea mara moja, mbona sasa hivi hapokei? Nitamfuatilia ili niwe na amani. Sitakaje kukosa amani, na nikisha msamehe mtu nakuwa naye karibu, anakuwa ni rafiki yangu sana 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 wa karibu, na Mungu awabariki.
Amen. Amen. Sana sana Bibi Favor. Sasa usipochangamka tena shauri yako, Pastor Ruela.
Amen, amen, amen. Nataka kuchangia hapo mimi kwenye eneo lingine, yani katika engo nyingine katika somo la leo lililoanza last week na hii, kwamba Daudi pamoja na mambo yote aliyoyafanya, huu mchezo aliucheza kwa mahesabu makali sana, tena katika hali ya ushindi. Nazungumza, nataka niongeze, nataka niweke mistari, samahani kama nitakuwa wewe nikatishe tu, it doesn't matter, kwa sababu nataka niweke mistari fulani. Samueli wa pili sura ya 18, tasoma mstari wa 8 na wa 9. Samueli wa pili sura ya 18 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema hivi, mstari wa 8 ya sura ya 18 ya mstari wa 8 na wa mstari wa 8 na wa 9. Wa 8 anasema hivi, mfalme akawaamuru Yoabu na Abishai na Itai, yaani mfalme Daudi anawaamuru wale waende kwa ile ni majemadari ambao wanatakiwa kwenda kupambana na Absalom wakati amejitenga na kikosi chake. Akasema hivi, mtendeeni yule kijana, anamwita Absalom ambaye ni mwana, mtendeeni yule kijana Absalom kwa upole kwa ajili yangu. Anaonyesha roho ya msamaha kwamba pamoja na kijana amelala na wake zangu, ametegea jeshi kuja, ameamua kuja kuniua, amesema kwa upole kwa ajili yangu. Na watu wote wakasikia mfalme alipoagiza maakida wote kwa habari ya Absalom. That's number one. Huo ulikuwa ni msamaha. Sasa nazungumza kwa habari ya hili, kwa habari jinsi Daudi alivyolicheza hili, alishatenda na alishamwomba Mungu msamaha katika dhambi aliyoitenda, na sasa hivi anaonyesha kumsamehe kijana wake Absalom. Lakini Absalom katika kutenda yake yote yale hakufanya namna yoyote ya kuomba. Najua Mungu anakwendaga na toba. Sasa angalia kilichompata Absalom. Absalom, ukiendelea pale chini sitasoma, ukisoma huko kuendelea mbele, Absalom akiwa juu ya nyumbu anaendelea na jeshi lake la kwenda kumshambulia Daudi. Yaani yule nyumbu akapita chini ya mti ambao yani kama chini ya mti ambao ulikuwa kama na matawi hivi. Sasa palikuwa hapatoshi vizuri. Alipoingia shingo yake kanasa kwenye ule mti na nyumbu akatoka chini yake akaendelea, lakini Absalom akanaswa akafa pale kwenye mti. Sasa ilikuwa inatumika sheria ya Mungu ambayo ilikuwa katika Walawi sura ya sheria ya Mungu ilikuwa inafanya, kwa sababu alikuwa hajatubu, pamoja na kwamba alikuwa anatenda, anataka kama anakwenda kutenda mapenzi ya Mungu kwa habari hii, lakini ukisoma Walawi 20 sura ya 20 mstari wa 11, na malizia pale, msichukue muda. Walawi sura ya 20 mstari wa 11, neno la Mungu linasema hivi: na mtu mume atakayelala pamoja na mke wa baba yake amefunua utupu wa baba yake, wote wawili hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Kifo alichokufa Absalom, damu yake ilikuwa juu yake. Alilala na mke wa baba yake, aliufunua utupu wa baba yake kulingana na neno la Mungu. Na kitu cha tatu nataka kuongeza, Daudi pamoja na makosa aliyofanya, Mungu alikuwa shamsamehe. Alikuwa na title ya mafuta ya Mungu juu yake. Absalom alikuwa anapambana na kusudi la Mungu. Huyu aliyekuwa anajua mwenye hekima nani huyu? Ahithofeli, ambaye alikuwa amejaa hekima, alikuwa pamoja na hekima, alikuwa amepoteza hekima kujua kwamba huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu.
Akacheza, akatoa ushauri, mpaka alizungumza nafikiri mchungaji Lili akasema kwamba ushauri wake ulipokataliwa akaenda kujiua, kwa sababu alikuwa amecheza karata yake vibaya. Hakujua kwamba huyu bado ni mpakwa mafuta wa Mungu. Absalom alikuwa amesahau kwamba huyu pamoja na ubaba wake alikuwa bado. Na sasa kuna mahali kusoma kwenye Biblia, na sitaki niende huko, ulikuwa ukilala na wake za baba yako unakuwa na ile power ya kuna nini. Nataka nimalizie kabisa moja kwa moja hapa, nisichukue muda. Ruben alilala na masuria wa baba yake katika Genesis 35 mstari wa 21 mpaka mstari wa 21 na 22. Katika Nyakati hiyo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa kwanza inaone alinyang'anywa uzaliwa wa kwanza. Na Genesis 49 ambayo ni mstari wa mwisho namalizia, Genesis 49, Genesis 49, hatari ya kufunua utupu wa mke wa baba yako, kwa sababu hiyo ilikuwa ni sheria katika Walawi, ilikuwa imezungumzwa sana. Ndio maana Daudi alicheza, akaomba toba, akafanya kila kitu alichokifanya, akamwacha Daudi akaingia mkenge, nani Absalom akaingia mkenge. Sasa nisome 49 ya Mwanzo mstari wa, nafikiri nisome mstari wa 3, nianze mstari wa 2 mpaka wa 3. Neno linasema hivi. Kwanza Yakobo anasoma habari ya baraka kwa wanawe. Sasa anasema kusanyikeni, mstari wa 2, kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Ruben ambaye alilala na wake za baba yake, alilala na Bilha ambaye alikuwa ni suria wa baba yake. Ruben mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine, kwa kuwa alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwa ukuu na kwa nguvu. Lakini sasa mstari wa 4 anasema umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Akamvua ule uzaliwa wa kwanza. Tena aliponea chupuchupu, alitakiwa afe na yeye kwa sababu alifunua utupu wa babake. Sasa namalizia kwamba Daudi yote aliyompata aliweza kucheza mchezo vizuri, na msamaha ulimponya mpaka Absalom ambaye hakuelewa vizuri akajikuta ameingia katika mkenge. Somo zuri sana, ni kubwa na ni pana sana. Mungu awabariki. Niishie hapo kwa mistari yangu. Amen.
Amen, amen, amen. Na mambo matatu hapo haraka haraka, mtumishi alikuwa ni Samuel wa pili ngapi kabla 8:9? Samuel wa pili mstari wa kwanza kabisa uliosoma. Nasema Samuel wa pili, sikamata mlango, but kwa mstari wa 8 mpaka wa 9.
Samueli wa pili sura ya 18 mstari wa 8 na wa 9.
8 mpaka 9.
Yeah.
Amen, amen. So hilo ni la kwanza katika yale matatu nataka kuzungumza. Jambo la pili nataka kuzungumza hapa kwa wote ambao tuko katika kipindi kwa hivi sasa, ukiangalia kalenda yako ya mwezi huu wa 12, utaona jambo moja ambalo huwa ulioni mara kwa mara. Utaona kwamba kuna Alhamisi 5 kwa mwezi huu. Kuna Alhamisi 5 kwa mwezi huu. Kwa hivyo basi wiki ijayo tuko na kile kipindi chetu cha maswali majibu mwanzo mpaka mwisho, and then Alhamisi ya mwisho ya Vunja Jungu la mwaka huu tutakuwa naye mtumishi wa Mungu Baba Mzee Maono wa kanisa la Umoja, Pastor Absalom Nasua, tukifanya review ya mwaka mzima pamoja na maandalizi ya mwaka ujao. Kwa hivyo jambo la pili. Jambo la mwisho, naomba nirudi kwa muuliza swali mama yangu Anna Jacob. Swali lako lilikuwa zuri sana, limeweza kuleta majibu mengi, limeweza kuleta mawazo mengi. Naomba nirudi sasa kwako katika swali lako lile. Je, tuko pamoja? Tumekuweka vizuri?
Ndiyo, mtumishi wa Mungu, nashukuru sana, asante sana.
Amen, amen. Basi kwa jibu hilo, na kwa sababu ya muda, naomba nitumie nafasi hii kuweka nukta kwa siku ya leo, nikiwashukuru wote kabisa kwa uvumilivu wenu. Tumepitiza dakika kama 12 hivi, zaidi ya muda, mtusamehe, kwa kawaida watu wengi kote huko, lakini ilikuwa ni somo zuri kabisa, na tunamshukuru Mungu kwa kuweza kumwandaa kwa namna ya kipekee kabisa mtumishi wa Mungu Pastor Lilian Joseph kutoka Umoja pale Houston. Kumbuka basi ilikuwa ni somo zuri la kufunga mwaka, naweza nikasema toba inafungua mlango, ajiondoe kwenye mizizi ya uchungu. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kuweza kuwa pamoja nasi majuma mawili ya kufungia mwaka, naweza nikasema katika kipindi chako hiki cha Umoja Bible Study. Asante sana.
Amen, amen.
Amen. Naam, kama tuko nafasi nzuri ya kuzungumza, Pastor Absalom Nasua nitamkaribisha aweze kutoa nasaha zake na kutuaisha kipindi, lakini kabla hajaingia basi kuna tangazo moja. Kama wewe ni mwana umoja, unafahamu kwamba kesho tuna huduma nzuri maalum kabisa ya kusimika viongozi wetu. Tutakuwa viongozi wa kama aina tatu watakaosimikwa siku ya kesho. Kwanza ni wale viongozi wa jumuiya zetu katika state mbalimbali watapata nafasi ya kusimikwa katika ibada yetu ile saa 1 usiku kama kawaida ya prayer line, na vile vile viongozi wapya baadhi, wengine wameshapata nafasi ya kusimikwa, lakini kuna ambao hawakupata nafasi hiyo wa Umoja Prayer Line Managers utapata nafasi hiyo, na viongozi wetu wale wa Team 70. Kwa hivyo ajiandae, haimaanishi kwamba ibada itapitiliza, inamaanisha kwamba ibada itakuwa tofauti kidogo kwa siku ya kesho. Kwa hivyo jiandae, tuwe pamoja katika service hiyo. Itakuwa ni saa 1 mpaka saa 2 kwa saa za pale Texas, katika kipindi chako kile kile cha jioni cha Umoja Prayer Line, katika namba yako ile ile ya siku zote ya Prayer Line. Baada ya matangazo ya basi, nimkaribishe mchungaji kwa nasaha zako na tuweza kutuaisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji.
Asante sana ndugu Jerry, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study kwa jinsi ambavyo limeweza kusimamia programu hii ya wiki mbili ambayo imeongozwa na mtumishi wa Mungu Pastor Lilian Joseph kutoka Umoja Houston. Kipindi ambacho kwa kweli kimekuwa kizuri cha kujenga na cha kutusaidia wengi. Ombi moja ambalo ningependa ni ombi dawati la Bible Study kwenye hili swali la mwisho ambalo tumeweza kuchangia kwa sehemu kubwa na majibu mazuri, lakini nadhani kuna umuhimu wa kulileta hili swali kama swali la kwanza katika kipindi cha maswali na majibu, ili tuweze kuliangalia kwa upana kidogo. Na sababu ya kusema hivyo, nataka tu, kwa sababu ni swali muhimu ambalo linatukabili watu wengi ambao tumeokoka, nataka tufike mahali tuweke line fulani, sijui Roho Mtakatifu atatuongoza vipi, lakini line fulani ya kumfanya mtu anapokutana na mazingira namna hiyo, vitu vya kufikiria kabla hajafanya decision fulani ya uamuzi ambao anadhani angeweza kufanya, yaani vitu fulani vya kuangalia, kwa sababu mara nyingi ukigundua, kama ukiangalia mambo kwa undani, kuna wakati Mungu anatesti maturity yetu ya kiroho, na anapoitesti anaitesti kwa kutumia watu. Sasa unaposhindwa kudili na mtihani wa kwanza, utajikuta hilo jambo litaweza kujirudia tena na tena na tena, ukifikiri ya kwamba watu wanatumika kukukwaza wewe, lakini kumbe Mungu anapima maturity yako. Na ndio maana utakuta mara nyingi ukikorofishana na mtu usipotafuta solution ya uhakika, utakuta hutamchukia yule mtu tu ambaye umejitenga naye, utaanza kuwachukia na marafiki zake na watu wanaoongea nao, na itakwenda hivyo, itakwenda hivyo, itakwenda hivyo sana. Na ndio maana sasa kwenye kitabu cha Waebrania anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Sasa ukiangalia historia ya Daudi kwa hii kesi ambayo tumefundishwa na mchungaji wetu, utaona watu wote ambao wamekwazana na Daudi ni watu ambao walikuwa wa karibu naye. Sio rahisi mtu kukutana naye uoma ataka kukwaza, ni watu ambao unakuwa karibu naye. Na hata Daudi alipokuja kurudishwa kwenye ufalme, unaona wale watu walikuja wakamwomba msamaha na Daudi akawasamehe, mojawapo akiwa Shimei. Lakini unajua mwishoni alikuja kumpa usia Sulemani, watu wa kuangalia katika maisha yake, lakini hakuweza kuwatenga katika kipindi chake, kwa sababu kuna watu ambao wananyanyuka ili kutesti imani zetu, na hawa wanakuwa ni watu wetu wa karibu, ni mke, ni mume, ni mtoto, ni jirani, ni mtu wa kazini, ni watu wa namna hiyo. Mtu wa pembeni kwenye hiyo cycle hawezi akakujaribu na ukakosa usingizi, na watu wa karibu. Kwa hiyo usipojua Kama unajaribiwa nao au Mungu anataka ku-increase ile understanding yako ya kumjua yeye, unaweza kujikuta unafanya decision ambayo sio nzuri. Kwa hiyo labda next week tutakapokuja kwenye kipindi cha maswali na majibu, tutajaribu kumwomba Roho Mtakatifu atupe guidelines ambayo itakusaidia wewe mtu ambaye ni Mkristo kufanya decision zako kabla hujafikia kufanya hatua yoyote, kumblock mtu kwenye simu, kumdelete, kufanya vitu vya namna hiyo, kupata muda wa kufikiria kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Asante sana, dawati limepokea na naweza kuchangia hapo kwa ambao mnakisikia alichokisema mchungaji. Inaweza ka sound kama vile ameshalimaliza swali hivi, lakini believe me, that's only 20%. Tukutane wiki ijayo. Mtumishi, karibu tufunge kipindi.
Amen. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini zimepitiwa na kuhakikishwa, walinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Sana sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa nasaha zako na tuweze kutuarisha kipindi cha leo kwa sala ya jioni. Shukrani za kipekee basi kwa wote ambao tumeweza kwa pamoja katika kipindi chetu. Namshukuru mama yangu Anna Jacob kutoka Virginia kwa swala lake zuri ambalo limeweza kuchomekwa mpaka next week tuweze kulipaparua zaidi. Nimshukuru mama yangu Lois kutoka pale Wichita, Kansas, Baby Favor na mchungaji Gilbert Wela katika machangio katika kipindi cha siku ya leo. Na vile vile of course dawati inaendelea kumshukuru tena mtumishi wa Mungu Pastor Lilian Joseph kutoka pale Umoja Houston kwa kuweza kutufundisha vizuri kabisa kwa majuma yote haya mawili. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, na dada Prisca Mungai-Mshana ambaye yuko studio kwa siku ya leo, Brother Jimmy Msemo na dada Hilda Byabato ambao hawako kwa siku ya leo. Naitwa Jerry Mkony. Tutaka wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Kumbuka basi kuisha kwa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Prayer line asubuhi saa 12 kama kawaida. Kipindi hiki kitakuwa tena hewani wiki ijayo muda na wakati kama leo. Tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.